Ajali hiyo imetokea eneo la kijiji cha Taula kilichopo kata ya Kwedizinga wilayani Handeni katika barabara kuu inayounganisha Chalinze Segera, ambapo inadaiwa kuwa dereva wa basi hilo ambaye ni miongoni mwa marehemu alikwaruzwa na lori wakati walipokuwa wakipishana, ndipo gari lilipomshinda na kusababisha kwenda katika bonde lililopo pembeni mwa barabara hiyo.
Dereva ndo mzembe, dereva ndo sababisha ajali, alikuwa na overtake katika karafati. Kwa sababu mimi nilikuwa niko sitia mbele na dereva. Sasa kwa nabishana nao, naambia mimi nashuka Msata, kwa sababu basi sawa nipende 12,000 sana hapa 10,000. Kilichotokea pale dereva aka overtake katika karafati. No, hamna daraja, ni karafati. Yule akapigwa pasi, basi likaguswa. Akayumba, akajitahidi kuweka barabarani, akakosa mwelekeo, akaipeleka mtaroni.
Baadhi ya watu waliokuwa majeruhi katika eneo la tukio wamesema waliokufa pale pale baada ya gari kupinduka walikuwa sita, lakini wengine wanne walikuwa katika hali mbaya, ndipo wakati wakiwa katika harakati za kuwawahisha katika hospitali ya wilaya ya Magunga ndipo walipopoteza maisha.
Tulijaribu kuwaokoa na kuwarejesha pale juu ya usalama, kutokana na askari nao walikuwepo hapa, tulikuwa nao tukisaidiana nao wakituelekeza namna jinsi ya kuwatoa hawa maiti na majeruhi. Wengine walikuwa wamelaliwa na hili gari, ilibidi kulikuja kijiko kutoka huko kikaja kikainua tena gari, tukatoa na maiti nyingine zilizokuwa chini.
Kwa upande wa daktari wa zamu aliyepokea miili ya marehemu na majeruhi katika hospitali teule ya wilaya ya Korogwe ya Magunga, Dr. John Hedes hakusita kuwataja waliofariki dunia kwa majina, ambapo ni wanaume sita na wanawake sita, huku wengine sita wamejeruhiwa vibaya na kuhamishiwa katika hospitali za rufaa za KCMC ya mjini Moshi pamoja na Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam.
Masoro, Rehema huyu anatoka Manundu, jina la babake hatujapata. Kuna Brighton ambaye ni mtoto huyu, hatujapata jina la babake. Alafu yupo Joyce Mokiwa. Huyu alikuwa na mtoto tena, yeye na mtoto wake wote wamekufa, Joyce Mokiwa. Alafu yupo tena Asha Mahimbo, yupo Bashari Shafi, yupo Msoke Mosha, Luta Kundaheli, Mariam Juma, Agnes Linus, Juma Athumani na Jemano Julius.
Kufuatia hatua hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Constantine Masawe amewataka abiria kote nchini wanaosafiri na mabasi ya kampuni mbalimbali kupiga namba za simu za askari yeyote aliyeko katika eneo lao ili dereva anayekwenda mwendo wa kasi aweze kudhibitiwa.
Maisha yetu ni kitu muhimu sana na ni kitu ghali. Wanapokuwa kwenye mabasi wakiona dereva ama anaendesha mwendo ambao wanaona ni wa hatari au anaendesha bila kuzingatia sheria za barabarani, wao wanaweza kuchukua pia jukumu la kumuonya kufanya hivyo.
Mtazamaji, kama jinsi unavyoona hapa, unaweza ukaona labda huenda ni mabati mabati yamekuja yakatupwa yakafinyangwa finyangwa, lakini la hasha, hili ni basi la kampuni ya Burdan ambalo limepata ajali katika eneo hili la mteremko mkubwa Kwedikwazu na kusababisha kupoteza maisha ya abiria wasiokuwa na hatia. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Kutoka hapa katika eneo la Kwedikwazu lililopo wilayani Handeni mkoa wa Tanga, naitwa William Mngazija, ITV.